Huku Vunja Bei akiendelea kujitambaza mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania, na ni kitu kizuri sana kwa mtu yoyote ambaye anafanya jambo kuona linakuwa. Hakuna mtu anayependa kufanya jambo kuona liko pale pale. Kiukweli Vunja Bei na maduka yake ya Vunja Bei yanazidi kutambaa kama nyuzi za buibui kila kona ya Tanzania. Na jana ilikuwa siku ya Tanga kwa ajili ya uzinduzi wa duka jipya la Vunja Bei, na leo nikasema sio kesi sio deni, tumdondoshe hapa kwenye business battle fulani la uhakika, tuweze kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na Vunja Bei. Mdau wangu wa Thejinnaz, nitaka nikuulize kwamba hivi ni uzinduzi gani wa duka au maduka ya Vunja Bei ambao umewahi kuwa na watu wengi zaidi au kuwa na mapokeo makubwa zaidi? Ni uzinduzi gani wa duka la Vunja Bei? Kwa nini naongea hivyo? Nimeona uzinduzi wa Tanga jana ulinivutia sana. Ukiona biashara watu wanaitikia vile, amini kwamba unachokifanya kinawagusa sana watu. Amini kwamba unachokifanya kinaishi ndani ya maisha ya watu. Unajua Tanga kuna Waislamu wengi sana, na ukizingatia huu ni msimu wa sikukuu, na imani kabisa Vunja Bei atakuwa ametarget muda sahihi wa kuwapelekea huduma za maduka ya Vunja Bei Tanga, kwa kuwa tayari ni msimu wa sikukuu. Labda anataka vitu, labda aje Dar es Salaam au aende kwenye maduka ambayo watakuwa wanauza bei kidogo inakuwa imepanda na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama Vunja Bei ameingia pale na kuweka bei ambazo ni za chini kidogo, kwa hiyo na imani kabisa kwa msimu huu wa sikukuu Vunja Bei duka la Tanga litafanya mauzo makubwa sana, kwa sababu watu watapenda kuzunguka kuangalia bei zao, wanahudumia vipi, customer care yao iko vipi na vitu vingine vingi sana sana. Na nilitamani kujua kwamba unajifunza nini kutoka kwa Vunja Bei. Leo tumuongelee Vunja Bei. Wewe ukisikia Vunja Bei unaelewa nini? Au hilo neno Vunja Bei unaelewa nini? Hilo ni neno kwangu mimi naweza nikalichukulia kama slogan. Nafikiri lilianza kama slogan, labda Fredi Vunja Bei, Fredi Vunja Bei, lakini leo imekuwa brand name. Lakini hata lingekuwa slogan lingekuwa poa tu, lakini leo ni brand name ya kampuni ya mavazi, na ni moja kati ya mtu ambaye anajua kujipenyeza na kujiweka kwenye position ambazo ni nzuri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi anacheza kuna serikali, anacheza huko, kuna michezo yupo, kuna watu wa kawaida pia yupo. Unajifunza nini kutoka kwa Fred Vunja Bei kama we ni mfanyabiashara au una ndoto za kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa? Nikiangalia kwenye tasnia ya mambo ya mavazi sasa hivi Vunja Bei ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Wameshapita wengine kina Zizu Fashion, wamepita kina Robi One Fashion na vitu vingine kama hivyo, lakini Fred Vunja Bei amekuja tofauti zaidi. Na unadhani hao wengine ni nini ambacho walikwama kuweza kutambaza maduka mikoa mingi kama anavyofanya Vunja Bei? Na kitu anachokifanya unadhani kitamletea matunda kwa kiwango gani? Kwa sababu kuwa na maduka mengi kunaweza kukakufanya ukafilisika au kukakufanya ukaendelea kuwa juu. Kwa nini naongea kunaweza kukufanya ukafilisika? Ukikosa management nzuri, uongozi mzuri wa kuyaongoza yale maduka, kwa sababu utatakiwa kuwa na taarifa za maduka yote kwa wakati. Kwa hiyo lazima uwe makini sana sana sana. Kwa hiyo ukiona yeye anaendelea, ujue management amejipanga vizuri zaidi na Mungu anaendelea kumfungulia milango mingine na mingine zaidi. Lakini kitu kikubwa kabisa kama sisi vijana, usiache kupambana kwa kile kitu unakifanya, kwa sababu huwezi jua kesho kitakuwa na ukubwa au upana wa aina gani na kitakuwa kinasaidia jamii kwa kiwango gani. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao nakubali kile kitu anachokifanya Fred Vunja Bei, hasa alivyojiingiza kwenye biashara za mambo ya mpira, mambo ya majezi na vitu vingine kama hivyo, na imani huko atakuja kupiga pesa ndefu zaidi kuliko hata kuuza jeans na vitu vingine kama hivyo, japo huku ndio kumemtambulisha, kwa sababu huku kwenye michezo kuna vitu vingi sana. Na imani kabisa ubunifu ndio ajira mpya. Tuendelee kubuni vitu mbalimbali kwa ajili ya kujisogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni. Na leo tulikuwa na Fred Vunja Bei. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini ukimwongelea Fred Vunja Bei kwa kitu chochote ambacho unahisi kwamba Fred anastahili pongezi au ushauri na kitu chochote kile. Lakini sisi Thejinnaz tunahusika pia na usimamizi wa biashara, huduma mbalimbali kimasoko zaidi. Leta biashara yako tuweze kusimamia kimasoko. Pia tunahusika na matangazo ya sauti. Unaweza ukatucheki kwa namba Namba yetu ya simu ni 0653283890. Ukifanya hivyo, tuambie biashara yako, tuambie unataka matangazo, tuambie nini. Sisi tupo tayari kuweza kuisimamia biashara yako. Karibuni sana.